Hello Tanzania, hello Dar es Salaam, hello Afrika Mashariki na Kati, karibu sana. Huenda leo nikawa nimekuletea kitu kipya sana kupitia Mpenja TV. Naitwa Diego, picha nakupa Olvin Trend. Hapa nilipo ni Kariakoo, ni moja ya maduka ya kuuza bidhaa mbalimbali ambazo ni mahitaji ya muhimu kwa wanadamu, lakini kilichonileta hapa ni Tosh Cargo pekee, ambao hao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia, Thailand kuja Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda kwa uaminifu mkubwa wenye hadhi ya kimataifa. Tunachokifanya leo, niko na department ya masoko kupita kwa wafanyabiashara ambao huwa wanaletewa mizigo na Tosh Cargo kufahamu, kupata maoni yao walau kidogo kile ambacho wanaweza kutueleza kuhusu biashara ya Tosh Cargo, uzuri wake, nini hasa waboresha na vingi ambavyo wanatamani kusikia. Tuta approach pia wafanyabiashara wapya kwa ajili ya kuonyesha zaidi namna ambavyo Tosh Cargo inafanya kazi, sio kwa maneno tu, tunakuonyesha kwa vitendo. Karibu, njoo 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 njoo. Njoo tuzungumze. Nimekutambulisha jina Diego, anayekupa picha ni Olvin Trend na hapa ni Kariakoo. Karibu sana tuzungumze nao ambao tumekuja kufanya nao kazi na baadhi yao pia utawasikia kwa majina mmoja baada ya mwingine, na tutafanya kazi ambayo imetuleta hapa na utaona kwa uzuri kweli kweli na weledi wenye hadhi ya kimataifa. Hasa mbona mnanicheka? Kwanza na waziba geukeni hivi. Pale mambo.
Poa.
Mimi jina nakujua, wale pale hawakujui jina.
Mimi naitwa Margaret, natokea Tosh Cargo.
Mage. Tosh Cargo mnafanya kazi kwenye sehemu gani? Lazima watu wafahamu.
Tunahusika na masuala ya usafirishaji. Kazi yetu sisi kubwa ni marketing. Niko na wenzangu hawa wa sales. Tunapita duka kwa duka kuongea na wateja wetu.
Sawa. Jina?
Naitwa Msakatonge.
Msakatonge.
Ndio.
Hili jina anaitwa Msakatonge, miongoni mwa majina adimu sana kuyasikia. Hili ni la kwako?
Ndio la kwangu.
Msakatonge.
Nickname
Na nickname jina lenyewe
Frosia Msemo.
Fosia Msemo.
Ndio.
Hilo nilikuwa nalitaka sasa.
Lakini huku marketing wateja wetu wanaosafisha na Tosh Cargo wananifahamu kama Msakatonge.
Msakatonge.
Yes.
Limeisha hilo, imekaa level. Bwana brother njoo. Njoo bwana tuzungumze kama kawa.
Kama kawa, mambo vipi? Fresh.
Hii hapa kwanza. Tega.
Tano hizo. Kama kawa.
Nakubali.
Sawa sawa.
Na tunachokifanya hapa ni kupita kwa wafanyabiashara ambao wanapata huduma kupitia Tosh Cargo na ambao pia hawajawahi kupata huduma, wafahamu namna ambavyo Tosh Cargo wanafanya kazi na huduma zao ni bora kiasi gani. Walau kidogo kabla tujaanza kupita kwa wafanyabiashara, waeleze wanamichezo na watazamaji wa Mpenja TV huduma yenu ni bora kiasi gani.
Sawa sawa. Kwanza nataka niwaelekeze wafanyabiashara kuwa Tosh Cargo ni habari ya mjini. Tosh Cargo tunapatikana huu na Msimbazi, jengo la Phoenix floor 3. Tunajua kampuni ziko nyingi, lakini habari ya mjini ni Tosh Cargo pekee. Cha kwanza sisi ni marketing wa Tosh. Tunapita kwa wateja ambao hawajawahi pakia na ambao wamewahi pakia. Kazi yetu ni kujua maoni kwa wateja ni nini. Tukiwasikiliza tujue maoni yao, sisi tunapeleka ofisini, tunapata kuwafanyia kazi. Hatutaki mteja awe labda awe na huzuni awe na nini. Sisi Tosh Cargo hatuna mbambamba, tuko tayari kufanya biashara na mteja.
Hamna mbambamba. Hamna?
Hatuna mbambamba.
Nakubali.
Karibuni sana Tosh Cargo. Wafanya biashara na kampuni ya Tosh Cargo. Tosh Cargo ndio kampuni bora kwa jiji la Dar es Salaam.
Sawa.
Waje Tosh Cargo tuwahudumie.
Bana, Tosh Cargo haina mbambamba, umesikia? Njoo njoo njoo. Sijamaliza. Manunu, njoo kwa hapa, njoo kwa watu wajenge. Njoo njoo, bado sijamaliza. Mambo.
Poa, mzima.
Mzima. Mbona hofu?
Hamna.
Uko sawa?
Iko sawa.
Sawa. Nimezungumza na baadhi ya crews wa sales. Wamenieleza machache kwenye kile ambacho mnakifanya kwa siku ya leo. Nafikiri nataka nipate pia kwako kidogo. Nini ambacho wana michezo na wadau wa soka, watazamaji wa Mpenja TV, wafanya biashara pia wanapaswa kujua ambacho Tosh Cargo mnakifanya kwa ubora.
Tosh Cargo ni kampuni bora ya usafirishaji wa mizigo. Kama unavyojua Kariakoo hii sisi ndo matajiri.
Matajiri wa Kariakoo.
Matajiri wa Kariakoo. Hakuna kampuni ambayo inabeba utajiri mkubwa kama sisi. Na pia tunasafirisha kwa haraka na popote changamoto zinazotokea tunazisolve, tunahakikisha kwamba wateja wanapata huduma bora ili kuboresha kampuni yetu. Japokuwa ni tajiri lakini tunaboresha kampuni, lazima iwe na maboresho kidogo.
Kila siku, siku baada ya siku lazima maboresho yafanyike.
Yeah, of course.
Sawa. Hapa nilipo ni moja ya duka la wateja wenu ambao huwa wanapata huduma kupitia Tosh Cargo.
Yeah.
Sio ndio kunitambulisha.
Huyu anaitwa Dada Glory. Dada Glory, tajiri mmoja tu Glory. Ni muuzaji wa nguo na ni mteja wetu mkubwa sana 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 sana.
Ni tajiri naye.
Tajiri wa Kariakoo.
Sawa. Glory, habari ya saizi?
Salama, karibu.
Kwema.
Kwema.
Pole sana tumekuvamia, ulikuwa hujui kama hili linakuja, lakini tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Karibu familia hii.
Sawa.
Familia Tosh ni familia yangu kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi vizuri sana. Wamenisaidia kwa sababu mimi nilikuwa mfanyabiashara mdogo toka nikiwa na CBM moja mpaka saizi nina ma CBM na ma store. Sio kazi ndogo mjomba. Kwa hiyo karibu na kukaribisha. Kwa lolote jambo kama mfanyabiashara naweza kukueleza, kama una maswali karibu.
Sawa. Tunataka kufahamu sisi na wanamichezo pia wafahamu na wafanyabiashara wengine, mizigo yako inawahi kufika kwa mapema kiasi gani ukiagiza kupitia Tosh Cargo?
Oh, kwa sasa hivi mizigo ni siku 28. Sasa hivi mizigo yani inaitwa wafanyabiashara tushindwe sisi, sio washindwe Tosh. Tosh kwa kweli nimewaamini kwa sababu ni kampuni kubwa na wanafanya kazi kama inavyotakiwa. Wakisema siku 28 wanamaanisha siku 28. Kwa hiyo sasa hivi tunanufaika kwa sababu biashara ni kufanya kazi kwa wakati. Kwa hiyo kama mzigo unafika kwa wakati basi mambo yanaenda kama inavyotakiwa. Kwa hiyo siku zote wamekuwa wakisema chagua Tosh, chagua mafanikio, na ni mafanikio kweli. Mzigo kufika siku 28 sio mchezo. Kwa hiyo sasa hivi ni tushindwe sisi kutuma mizigo kwa wakati kwa sababu mizigo inafika kwa wakati. Na kama kukiwa na changamoto yoyote ukifika ofisini inatatuliwa vizuri. Kwa hiyo everything is okay. Yani kila kitu kimeenda sawa. Tunawashukuru sana Tosh Cargo kwa sababu hata sisi tuliokuwa wadogo tunajiona tunavyokuwa ndani ya Tosh Cargo. Kweli ukichagua Tosh umechagua mafanikio.
Kwa ambaye hatumii lolote la kumwambia ajiunge kufanya biashara na kampuni ya Tosh Cargo.
Yani kama ni wito, huu ni wito tena mkubwa sana kwa wafanyabiashara wenzangu kwa sababu ushuhuda halisi ni mimi ambaye nilianzia CBM moja, yani tena zilikuwa zero. Sasa hivi nina ma CBM na nina store. Yote ni ndani ya Tosh Cargo. Kwa hiyo ukinipa miaka 5 bro, nakuwa tajiri sio kidogo. Kwa hiyo yani ninawaita kwa sababu ni fursa. Nawaita sio kitoto.
Utakuwa tajiri sio kitoto.
Kwa hiyo nawaita wafanyabiashara wenzangu kuchangamkia fursa. Biashara ni wakati. Fanya kazi na wafanyabiashara, fanya biashara na wafanyabiashara kwa sababu wanajua maana ya wakati, wanajua maana ya marejesho. Watu tunafanyaga biashara kwa vikundi, kwa marejesho ya benki, kwa mikopo na nini. Kwa hiyo pale unapoletewa biashara na mzigo wako kwa wakati, na maana mambo yanaenda, unaweza ukafanya mambo yako, kama ni mikopo unalipa, kama ni nini. Yani ni fursa ndani ya fursa. Yes.
Hapa dukani kwako binafsi nimeona bidhaa nyingi za nguo ambazo unauza. Unaagiza mzigo mkubwa kiasi gani kupitia Tosh Cargo?
Kwa sasa hivi naweza nikasema naagiza kuanzia CBM 5 kwenda juu. Yes, kwa sasa hivi kwa sababu na mizigo mingine kwenye maji na mizigo mingine store, na yote huwa inapita Tosh Cargo hata nikileta pisi moja.
Kwa sasa hivi.
Kwa sababu nataka hata nikileta pisi moja kwa sababu nina uhakika kwamba itafika kwa wakati.
Hata pisi moja.
Kwa sababu kama nimekwambia nilikuwa mdogo wa 00 CBM mpaka nimefika kwenye ma CBM 5 10, sio jambo dogo. Maana yake nimekuwa nikifanya kazi na kampuni ambayo inafanya kazi kwa wakati. Ukifanya kazi kwa wakati, wakati ndio kila kitu.
Nakuelewa.
Time is money wazungu wanasema, yani muda ni pesa.
Kabisa.
Kwa hiyo kama wao wameweza kujali muda, basi pesa yako itaenda vizuri.
Sawa.
Niamini mimi.
Sawa. Mi nikusumbua kidogo, naomba usimame. Kidogo. Madam Glory naomba usimame. Alafu nataka kuna kitu nionyeshe. Hapa kunauzwa nguo za kike.
Yes, nguo za kike nauza jumla na rejareja.
Jumla na rejareja.
Yes.
Nimeona mimi sijui sana kuhusu nguo za kike lakini utanisaidia Megi. Something ya abaya zipo hapa.
Abaya siuzi abaya, mimi napenda vinjunga, napendaga nguo fupi. Kwa hiyo nguo zangu nyingi hapa ni fupi za kisistadu sana, yes, za usiku.
Okay. Kuna yale magauni pale nimeona.
Kuna hizi casual wears ambazo mtu anaweza akavaa weekend, kwa wajawazito.
Sasa mimi hii ndo nimefanisha na abaya sasa.
Hapana, hiyo sio abaya. Abaya ni inakuwa abaya kweli. Hii sio abaya, hii ni nguo ya kuvaa labda weekend unaenda beach na mama kijacho nini fresh.
Na zote hizi umeagiza kupitia Tosh.
Tosh. Yaani nimekwambia hata nikiagiza pisi moja ziwe mbili zinapelekwa godown, nampigia simu Juma pale, inapakiwa kwa wakati, siku 28 mzigo uko hapa. Nataka nini tena?
Mimi nilichopenda hapa kwako, nataka nije na nitakuja na nani na mama Chanja.
Aje na mchanje kweli, asitwe mama chanja tu, mchanje.
Tuchukue chanje. Sisi mama Chanja.
Mchanje kweli, mchanje kweli, yani mchanje kweli, wallet ichanjwe ichanjike. Karibu.
Nitakuja hapa tufanye shopping ya hizi. Hizi mimi nimependa hizi.
Sawa, karibu, karibu.
Na mimi nikitaka nyingi nitaagiza pia kupitia Tosh Cargo.
Yes, utaagiza kupitia Tosh Cargo na nitakusaidia kama upajui nitakupeleka mimi kwa sababu ni sehemu ambayo imenisaidia. Kwa hiyo napenda na wewe usaidiwe na wafanyabiashara wengine wasaidiwe, wafanye kazi kwa wakati.
Mimi napajua.
Fanya kazi na mfanyabiashara anayejua biashara ili ufanikiwe. Ushaona?
Nakuelewa.
Usifanye kazi kwa kufundishwa moja jumlisha moja. Aliyepitia biashara anazijua changamoto, anajua milima na mabonde. Kwa hiyo inakuwa rahisi kukuwezesha wewe kusogea mbele.
Sawa.
Karibu.
Gloria, asante sana. Hii hapa kwako.
Asante, karibu. Karibu sana.
Asante sana. Ahadi yangu ya kumleta mama Chanja hapa itatimia. Yaani wewe Mage akiwa bana, shahidi ni Mage, si ndio?
Na anakusikia pale. Shahidi ni nani?
Ni mimi hapa.
Sawa.
Nije nimchukue mama chanjo.
Nitamleta hapa.
Na Tosh sisi hatuna uongo uongo, kwa hiyo uhakikishe umeleta, kwa sababu sisi hatuna mbambamba.
Nitamleta.
Mtu akisema hivi ni hivi kweli. Kwa hiyo unatakiwa uje. Kwa sababu mimi nimeagiza na Tosh paka nimekuwa mwanafamilia sasa. Yaani Tosh sasa hivi nimekuwa nyumbani kwa sababu wamenilea, yani from zero CBM mpaka sasa hivi nina ma CBM na ma store.
Kabisa kabisa.
Sio jambo dogo bro.
Sawa.
Karibu.
Angalia hii kama ameipenda hii. Hii nimekariri ya njano hii, mama chanja hii.
Ya njano ya mama chanja.
Hii ya mama chanja.
Ah, sawa, utakuja uchanje na mama chanja.
Ameona hii, ameona. Tutachanja wallet hapo.
Sawa. Na nyingine kibao hizi hapo, ukitaka dina nini usiku mnaonana wenyewe. Yes, zipo nyingi eh.
Tutapandia dina. Usiku tunaonana?
Mnaonana wenyewe kwa sababu sinakuwa mambo mengine wazi. Karibu.
Asante sana. Bana, hapa ni moja ya wafanyabiashara ambao wanafanya kazi na Tosh Cargo kwenye huduma ya kusafirishwa mizigo. Umemsikia hapa Madam Glory alivyotueleza kwa uzuri kweli kweli. Sijamaliza, ndio tunaanza, tupo Kariakoo, nipo na timu ya sales hapa. Wote watu wangu wa nguvu hawa, tunazunguka kuzungumza na wafanyabiashara na kuwaambia pia ambao hawafanyi huduma ama biashara na Tosh Cargo cha muhimu na cha kufanya ni kipi.
Habari.
Habari za asubuhi.
Safi kwema. Mzima wewe? Mimi naitwa Mage, anaitwa Manunu, anaitwa Adolf. Tunatokea Tosh Cargo, tunahusika na masuala ya usafirishaji. Hii ni business card yetu. Tunatokea Tosh Cargo. Siku 28 tu mzigo wako unakuwa tayari umeshafika.
Pia tuna punguzo la CBM, CBM ya nguo ni 400. Nguo aina yoyote.
Karibu.
Na
Karibu sana. Asante.
Bosi wangu, tunatokea kwenye kampuni ya Tosh, tuko Uhuru na Msimbazi, jengo la Phoenix floor ya 3. Pale ndipo tunapopatikana, tufanye biashara na mfanya biashara. Karibu sana.
kwani hutaki kuja Tosh wakati Tosh kampuni bora ya usafirishaji wa mizigo?
Naelewa kuwa ni kampuni bora.
Na tumepunguza sasa hivi CBM ya nguo ni 400.
Pia najipanga kuwakimbilia nyinyi.
Hata mikopo tunajua kampuni bora hii afu ya matajiri, hata mikopo tunaweza tukakupatia hao, unasemaje?
Hakika naelewa. Tuko pamoja.
Karibu sana Tosh Cargo.
Asante sana.
Bana, ziara haijakwisha, bado tunazunguka kwenye maduka ya wafanyabiashara kuzungumza nao. Sasa hapa mimi ninachokifanya, mimi naweza kumuelezea huyu vizuri kuhusu Tosh Cargo, lakini ukifanya wewe Manunu itakuwa imependeza zaidi.
Yeah.
Ambacho afahamu huyu kuhusu Tosh Cargo, mimi nataka umwambie.
Kwanza Tosh Cargo tuna punguzo la bei ya kwanza, dress hizi zote ni 400. Yeah, hata kwa viatu pia 350, lakini hapa automatic tuna kwa CBM yake address ni 400 kamili ya Tanzania, sijui ya dola, Mungu wangu.
Idi amekusikia sasa?
Idi tuna punguzo la bei, CBM ni 400 bosi wangu. Karibu sana Tosh Cargo, kampuni bora ya usafirishaji. Siku 28 tu mzigo wako tayari ushaupata na tupo ndani ya wakati. Tupo ndani ya wakati.
Sawa. Bana Idi, kidogo cha kufahamu pia kutoka kwako. Ni kwa kiasi gani unaona Tosh Cargo wanafanya kazi kwa uzuri, mizigo yao inafika kwa wakati? Bana Idi anacheka. Idi anacheka. Twende Idi, twende.
Naweza kusema huduma zao nzuri, wanafikisha mizigo kwa wakati. Pia punguzo lao la bei zuri, yani kiufupi cargo yao ni inafanya vizuri.
Sawa. Kwa yote ambaye hafanyi biashara na Tosh Cargo, cha kumwambia.
Namshauri tu aje apate huduma nzuri, akihitaji huduma nzuri aje Tosh Cargo.
Kama ambaye wewe huwa unapata.
Ya, kama ambavyo mimi napata.
Sawa, bana tumemaliza hapa.
Tumemaliza.
Sawa. Ulisema Idi nani wako?
Mpenzi wangu.
Sawa.
Dadangu za saizi, dadangu, kwa jina langu naitwa Adolfu, nimetokea kwenye kampuni ya Tosh Cargo inayosafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tunapatikana ndani ya jiji ya Dar es Salaam, mtaa wa Uhuru na Msimbazi, jengo la Phoenix floor ya 3. Dadangu, nimekuja hapa, hakuna kitu kibaya kama njaa. Tosh Cargo ni kampuni bora, ndio habari ya mjini.
Njoo Tosh Cargo tufanye biashara na wewe mfanya biashara. CBM ni 400, punguzo la bei. Hakuna kampuni nyingine tena. Njoo Tosh Cargo, ni siku 28 kutoka China kuja Tanzania. Mzigo wako na kumepata. Karibu sana. Karibu sana.
Karibu dada yetu.
Tosh Cargo, habari ya mjini.
Karibu sana.
Asante. Wazima, karibuni.
Salama.
Asubuhi.
Salama kabisa, vipi hali?
Mimi naitwa Mage, niko na sales wenzangu anaitwa Manunu, anaitwa Ado. Tunatokea Toshi, barabara ya Mataa ya Uhuru hapo, floor ya 3 Tosh Cargo. Tunakaribisha sana msafirishe na kampuni yetu. Siku 28 tu mzigo wako unakuwa tayari umeshakufikia.
Na pia tuna punguzo la bei, CBM ni 400 tu kwa nguo yoyote ile ni CBM 400, ukitaka belo 550. Karibu sana mpenzi.
Karibu sana. Bidhaa zote.
Bidhaa zote tunasafirisha
Karibu sana. Na kila bidhaa pia ina bei yake na punguzo lake la bei. Kama pochi 350, viatu 350, ila kwenye nguo kama hizi ndio 400.
400.
Karibu sana. Haya, asante pia.
Karibu. Business card, business card, yeah.
Business card hamna sababu. Hii hapa.
Haya, asante.
Siku imekuwa ndefu lakini bado hatujamaliza. Tunaendelea kuwapa somo na mafunzo ya wafanyabiashara ambao bado hawajafanikiwa kufanya biashara na Tosh Cargo. Karibu sana. Kuna baadhi ya vitu hapo utasikia pia kama kile ambacho tunatoka kuelezea kwenye maduka yaliyopita na wafanyabiashara ambao umekwisha kuwaona.
Bosi, habari? Nasikia kampuni ya Tosh Cargo, naitwa Manunu, mwenzangu anaitwa Mage na pia anaitwa Ado. Tupo hapa kukaribisha Tosh Cargo, kampuni bora ya usafirishaji wa mizigo. CBM tumebadilisha, tunatoa punguzo la bei 450. 400 mwanzo ilikuwa 450, nao 400. Karibu sana bosi wangu.
Tuko Mataa ya Uhuru pale. Mataa ya Uhuru Msimbazi, floor ya jengo la Infinix, floor ya 3. Karibu sana. Asante sana bosi wetu. Business card yetu ndio hii hapo.
Karibu sana bosi wangu. Cha kwanza ukipakia mzigo kwenye kampuni ya Tosh Cargo. Tosh Cargo ni kampuni bora inayowajali wateja. Pia sisi tumekuja marketing hapa kuja kusikiliza wewe. Kama kuna lolote tuliwahi kukwaza, sisi tunamaliza leo leo. Bosi wangu, njoo Tosh Cargo fanye biashara na mfanya biashara. Tosh ni mfanya biashara na wewe ni mfanya biashara. Tunajua haja ya mfanya biashara ni nini. Karibu sana Tosh Cargo.
Na inachukua muda gani?
Mzigo kutoka China ni siku 28 unakuwa umepata mzigo wako. Alafu pia tunapakia meli ni express, hatupakii zile za mzunguko ili mteja tukukwaze. Hapana, kwetu ni express tu tunapakia. Karibu sana. Labda kama kuna lolote unalohusiana na kampuni yetu ukatuhoji ukatuuliza vizuri ili tuweze kufanya nini, kudadavua. Karibu sana.
Hapana, hakuna lolote zaidi ya kujua tu changamoto yani, kwa maana muda mwingine tena mtaweza mkatuahidi sisi kwamba ni siku 28 zikazidi siku 28.
Hiyo sometimes bandarini pale unakuwa na sisi Tosh Cargo tukishajua usumbufu upo kwamba mzigo wako umechelewa, tunakuplease kwamba baba boss, samahani, kuna tatizo 1 2 3 limetokea, na tunajua namna gani ya kusolve hicho kitu mpaka upate mzigo wako, lakini haiwezi kazidi siku 35, haiwezi kazidi hapo boss wangu. Na karibu.
Asante sana.
Alafu uzuri wa Tosh Cargo, matatizo kama hayo tumeshayamaliza. Yaani kabla meli haija clear, sisi tayari tumeshafanya, tumeshatoa chetu pale, tuwe na uhakika na mteja wetu, tufanye biashara na wewe mfanya biashara. Na ndio maana Tosh ni mfanya biashara na wewe ni mfanya biashara. Karibu sana Tosh Cargo. Karibu sana.
Karibu sana. Karibu sana. Asante.
Mbona unaweka mkono? Mbona kwa uoga?
Hamna chupa yangu mingine.
Mtu wako mwingine?
Habari zenu?
Tumeshusha punguzo la bei CBM 300, 400 bidhaa 350. Bosi wangu, bidhaa sio nzuri. Tosh tumeshusha, ingia kwenye kabati zetu tuangalie. 400 CBM 550 bei. Karibu Tosh Cargo. Tosh Cargo habari ya mjini. Tosh ni mfanyabiashara, ameshatambua haja ya mfanyabiashara ni nini. Karibu sana Tosh Cargo, tufanye biashara na wewe mfanyabiashara. Karibu sana bosi wangu. Tunawaisha siku 28. Karibu sana. Huyu ndio bosi wetu.
Njaa sio nzuri.
Karibu sana bosi wetu. Njaa sio nzuri. Njaa sio nzuri, karibu sana.
Njaa sio nzuri. Tosh Cargo imefanyaje?
Tosh Cargo ni habari ya mjini. Cha kwanza, tunajua makampuni yako mengi, lakini nataka niwahakikishie wateja wangu kuwa Tosh Cargo ndio habari ya mjini. Kwanza haina mbambamba. Tumejipanga vizuri tu.
Akija tu ofisi zetu zinapatikana Uhuru na Msimbazi, jengo la Infinix floor 3. Sisi tuko tayari kuwahudumia wateja wetu na ndio maana tuko mahali hapa na uhakika kabisa mteja wetu atafurahi sana akipatia kampuni ya Tosh Cargo.
Njaa sio nzuri.
Njaa sio nzuri. Njaa sio nzuri.
Nakubali. Tuendelee na ziara kaka, tuendelee na ziara.
Tosh Cargo haina karibu sana. Tunaomba tufanye biashara na wewe mfanya biashara, na nimekuja hapa kwa sababu nimetambua wewe ni mfanya biashara, ndio maana nimekufuata ili tufanye biashara na Tosh Cargo. Cha kwanza, Tosh Cargo tumeweka punguzo la bei kutoka kwenye 450 tumeenda tumeadjust tumeweka CBM ni 400, na kutoka belo kwenye 700 tumeadjust tumeweka belo ni 550. Karibu sana Tosh Cargo, tufanye biashara na wewe mfanya biashara. Tuko Uhuru na Msimbazi, jengo la Infinix floor 3. Dada yangu karibu, naomba tuunge mkono tufanye biashara na wewe.
Mama.
Nzima.
Mzima kabisa, karibu.
Kazi.
Safi.
Sisi tunatokea kampuni ya Tosh Cargo. Tunajishughulisha na usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Mimi ni marketing. Karibu Tosh Cargo.
Asante sana.
Vipi kuhusu changamoto za Tosh Cargo labda ulizokutana nazo?
Hamna kwa kweli. Nafanya kazi vizuri, mzigo unafika kwa wakati.
Kweli? Labda vipi bei zao?
Bei ni za kawaida kabisa, haina shida, tunafanya kazi kwa uaminifu, mzigo unafika kwa wakati.
Aha, basi karibu sana uendelee kusafisha na sisi.
Asante sana, karibu.
Una neno lolote la kuambia labda wateja wengine?
Kukwambia tu kwamba Tosh nafanya usafiri wa mizigo kwa bei nafuu na kwa uaminifu, mzigo unafika kwa wakati bila shida.
Samani mteja wangu, nataka vipi mzigo wako unafika kwa usalama au?
Mzigo unafika kwa salama bila shida, safi kabisa.
Asante sana bosi.
Sasa kabla tujaondoka wote, tuchague viatu.
Na business card yetu.
Si ndio mjomba? Lazima wachague viatu.
Ah, okay.
Ikiwemo na wewe Manunu.
Mimi nataka ya Jordani. Kama hana ya Jordani.
Hii kiatu kimepakiwa Toshi. Toshi. Basi kama hatoshi lazima nisamehe. Katoshi. Toshi. Acha hizo wewe. Toshi habari ya mjini. Habari ya mjini Toshi, njoo upate keti hapa.
Air Force, ya Jordani.
Hii ina rangi ngapi?
Ina rangi tano, nne zibaki
Size yangu napata?
zote zipo.
Aha.
Mimi nataka hii hapo, hiyo nyeusi hapo.
Ina rangi ngapi hii umeniambia?
Ina rangi tano.
Ah, basi nataka piece moja.
Wow,
Oya mwanangu, huu mdundo mimi nimeuelewa. Huu mdundo nimeuelewa. Unaweza kufanya bei gani kama huu? 75. Naweza nikafanya kitu changu kidogo.
Mdundo huu hapa mimi nimeutaka na utaka huu hapa huu. Size yangu mimi nataka hii.
Basi mwanangu, kwa sababu wewe unafanya biashara na mfanya biashara ambao ni Tosh Cargo. Naamini kwa sababu wewe ni mfanya biashara na mimi na support ili tufanye biashara na mfanya biashara. Karibu sana Tosh Cargo, tufanye biashara na wewe mfanya biashara. Na mimi na support kama nikiwa Tosh. Karibu sana.
Na usisahau kumwambia Abdul Msonde CBM 350 ya viatu na kadi hii, sawa?
Karibu sana. Karibu sana.
Kada nayo.
Hatari haya.
Nataka muongeze nyingine.
Nimeongezea nyingine. Anaweza akapiga picha mbele na nyuma sasa na tukuone
Asiteseke, asiteseke kupiga picha.
Asiteseke.
asiteseke.
Bana, hivi viatu vyote hivi unavyoona vinaagizwa kupitia Tosh Cargo.
Ndugu yangu tunashukuru.
Kutoka China kuja Afrika Mashariki ambapo Tanzania vinafika kwa wakati sana.
Tunashukuru ndugu yangu. Niwe radhi. Wewe ni mfanya biashara na sisi tunafanya biashara.
Hatujamaliza, tunazunguka kwa wafanyabiashara kupata maoni yao kuhusu Tosh Cargo na kile ambacho wanaweza kutueleza. Pasina shaka pia utakuwa umefurahi na kujua Tosh Cargo inafanyaje kazi. Mimi huwa nawaambia wana michezo na watazamaji wa Mpenja TV, Tosh Cargo ni wafanya kazi, lakini leo wameona kwa vitendo.
Kabisa.
Namna mnavyo approach wateja, mnavyofika madukani kwao, mnavyowashawishi. Hongereni kwanza kwa kazi nzuri.
Asante, asante, na tunakaribisha pia Tosh Cargo.
Na wao wakaribie.
Wasafirishe na wakaribie Tosh Cargo, wakaribie wasafirishe mizigo kwa siku 28 na kwa haraka zaidi.
Na kwa haraka zaidi.
Yeah.
Bana, hili limeisha hapa. Hii ni Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, mataifa mengine China
China pia, Afrika Mashariki pia tupo kama Kenya, Rwanda, Burundi pia.
inafika mizigo, kumbe sio Tanzania tu.
Sio Tanzania tu.
Njoo Mage unaongelea mbali, Mage.
Indonesia.
Tuambie.
Pia Indonesia pia tunachukua mizigo kule.
Indonesia. Kuja Tanzania.
Indonesia ya kuja Tanzania ni kweli.
Kana Afrika Mashariki.
Hata India pia tupo.
Na India.
Yeah.
Lakini kwa India, India ni full container na loose pia tunapokea.
Usikia Tosh ya?
Ila parcel sijui nini hatupokei. Ni loose container na full container tunapokea kwa India.
Bana, hii ziara kwa leo tunaifungia hapa.
Kwa Abduli Msonde.
Kwa Abduli?
Msonde.
Ndio yule Abduli Msonde?
Yeah.
Bana Mr. Abduli Msonde, unapewa maua yako huko. Hii ziara tunaifungia hapa. Sasa shaka utakuwa umefurahi na kujifunza kile ambacho umekiona tangu tumeanza mpaka hivi tumefika ukomo. Kubwa ilikuwa ni kufahamisha namna ambavyo Tosh Cargo inawafikia wafanyabiashara wake kwa wakati na huduma zao ni bora kiasi gani. Kuanzia sasa na wakati unaoendelea, tumia Tosh Cargo kwa huduma bora kusafirisha mzigo kutoka China, Indonesia, India, sio kuja Afrika Mashariki, Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, sio Burundi, kwa uaminifu mkubwa.
Yeah, Afrika Mashariki. Yeah.
Zanzibar pia, Zambia,
Zambia, Botswana, Msumbiji zinafika.
zinafika huko. Sawa. Malawi pia nimeambiwa hapa kwa uaminifu mkubwa kweli kweli. Naitwa Diego, picha nakupa Olvin Trend na hii ni Mpenja TV. Sisi ni familia ya Tosh Cargo na hawa pia ni familia yetu. Tuko nao.
Chagua Tosh, chagua
Chagua mafanikio.
Chagua mafanikio.
mafanikio.
Sawa, chagua Tosh, chagua mafanikio. Kwa heri.